Nikita.
Kita. Jina nzuri kwa huo muonekano na kwa kofia.
Asante.
Unapendeza.
Ujambo ndugu yangu, natumai mambo yako shwari ama vipi?
Ndugu yangu bana, mimi nipo salama lakini sio salama sana.
Mbona?
Huu mguu ambao unauona hapa ni wa kuomba usaidizi, na naomba ndugu yangu unisaidie.
Da. Jameni, tatizo ni gani ndugu yangu? Naomba uniambie, mi rafiki yako tena wa kiti cha kwanza jameni. Urafiki ni kufaana jameni, na kufaa kwa dhiki ni rafiki. Niambie kakangu.
Ndio maana nipo hapa leo, maana ninajua nikija hapa usaidizi upo. So shida ambayo niko nayo ni kwamba kuna kamsichana na ni kamsichana ka shule, nilifanya fanya nako mchezo mchezo, naelewa mchezo ya Kironaldo, Kimesi, na nikastukia nimefunga goli, na usisahau ni kamtoto ka shule. Hivyo huu mguu hapa leo ni unisaidie na namna vile nitakavyo kaondoa hiyo mimba kabla mambo hayajanoga, maana mwenzio nita
Okay, ni sio kupita kona kona. Mwenzio nimetokea kukupenda na natamani tuanzishe mahusiano mimi na wewe, maana naona tunaendana.
Hey, hey. Sasa mi na wewe wapi na wapi?
Nikita, huenda nikawa si type yako, ila nikawa type ya mwanaume ambaye unahitaji kwenye maisha yako.
Hii dunia kweli. Sasa mimi Nikita leo nimekuwa wa kutongozwa na wachawi.
Uchawi tena? Acha shobo hizo. Mwenzio nataka show. Maana si unaelewa mambo ya ududu. Ududu ni mwingi.
Hey, naijua hiyo. Wewe si unaitwa Kelvin, mchawi yule, alafu unajifanya unajiita brain. Kwanza nipishe.
Yaani baada ya kupatia heshima yote, afu unanionyesha dharau hiyo, nikakuvulia mpaka na kofia. Sawa, 18 lazima utaingia.
Wa, ndugu yangu, nina mashaka kwa maana sijui nitakutatiza, yaani nitatatuaje hilo jambo lako. Sina jawabu kabisa kakangu. Hila wanasemanga hakufai kwa dhiki ndio rafiki. Kuna kadawa mahali fulani nilisikia kakiongelewa, lakini hao kadawa hujua kanatoka mbali kakangu. Kwa hivyo mimi itabidi nijikakamue kisabuni, niende nikakatafuta kadawa, ila sina uhakika. Na hapa mwenzio, mimi naomba subira ya kwako, unisubiri, kwa maana subira uvuta heri. Mi hiyo dawa nikienda niipate, kakangu, nitakuletea dawa, alafu nitakuja nikupe maagizo venye utafanya, kwa maana huko nitaiendea, nitapewa masharti ya venye utakuja kuitumia. Kwa hivyo nakuomba hilo dada kakangu, usiniangushe jameni. Huu urafiki wetu umetoka mbali. Samahani, samahani kwa hilo. Urafiki wetu umetoka mbali. Tulia mjomba, tulia mjomba, nikupe maji. Tulia mjomba bana. Majanga sio watu wawili, majanga lingine kumecha nyumbani, lingine hilo naleta hapa kwangu jameni. Mimi siwezi kuzika watu wawili mwanangu. Wanasema kifo cha wengi ni harusi mwanangu. Mimi sitaki kusherehekea bana.
Naumbuka mwanangu, ndio maana niko hapo, nisaidie tu.
Basi tulia mwanangu. Wacha kichefuchefu mwanangu, tulia tu nikupe uono.
Ah, basi.
Mimi hapa kakako. Ili ujue mimi ni kakako wa dhiki, wala sio wa damu. Mimi nitazifunga zangu safari. Niende humo humo niliposikia hao maarufu. Nikatakanya hiyo dawa, basi nikiipata kakangu na kuhakikishia 100% mkono mtupu ulambi. Nitarudi hapa nilikuwa nimefumbatia kitu wapi? Mkononi.
Ah, kwa sababu umeniahidi hivyo, unasema kwamba Waswahili wanasema kwamba subira huvuta heri, basi wacha nisubiri, na wakati tu pindi unapata usisahau kuniita.
Sitosahau hilo kaka.
Tafadhali. Shukrani sana kaka.
Ishara kakangu.
Ah, hata mimi.
Kila la heri jameni.
Shukrani.
Mkarima akuongoze njiani mwako.
Shukrani.
Na hilo jambo lililo katika roho yako jameni litafaulu. Kwa maana hiyo ndio hatima ya kwako kakangu. Wewe fukuzia hatima yako. Hiyo ndio kitu ambayo inakufaa katika maisha yako.
Ukumbuke nitakufunulia siri baadaye. Hiyo ndio maisha yangu.
Au sio?
Hiyo ndio maisha.
Ishara kakangu. Kila la heri eh?
Shukrani.
Haya basi.
Jambo shemeji.
Salama.
Umeshindaje jakini?
Tupo salama.
Nilikupa ahadi nitaje jameni, nimekuja. Najua ahadi ni deni, washasema vyema.
Nimeshukuru.
Shikilia hapa fumbato jameni, dadangu. Wanasema fumbato aliumizi mkono. Umeshinda salama lakini? Ah, inshallah. Hivi shemeji?
Naam.
Wakati tulipatana pale njiani, nilikuahidi kuwa nitaja. Na ni kweli wasemavyo kangaja kangaja huenda mambo yakaja. Hivi hapo unaniona nimefika.
Karibu.
Asante sana. Nilikuwa nimekuja tu kwa swala moja.
Lipi tena?
Yuko wapi mjomba? Kwa maana ningetaka kujua matatizo jamani, nini ilikuwa imemfurisha kama andazi lilotiwa hamira. Shida ilikuwa ni nini dadangu?
Mimi mwenyewe sijui. Tulifika kwa nyumba nimsikize, hakusema jambo lolote. Na hata sasa hivi hayupo.
Da, na huko alikokwenda unakujua wewe?
Hapana.
Huenda pressure zile zitammaliza yule dadangu, ufai kumwachilia yule ndugu akaenda bila kujua tatizo gani la muua. Huenda kaenda kakufia huko, jameni, nani atahangaikia majanga?
Yupo salama. Yupo salama, ni mtu mzima.
Atarudi saa ngapi hivi?
Hapo sina uhakika.
Da. Basi itabidi mimi nikuje kumtafuta wakati mwingine, kwa maana kuna mahali nilikuwa nakimbia. So nilikuwa nikuje nimuone tu, alafu nikimbie. Au vipi?
Subiri nitengeneze kakitu.
Dadangu, si ati nikukataa jameni. Mja akatae wito, anakataa alichoitiwa. Wito wenyewe kajileta hapa, chenye umeniitia pia sijakataa, usilione hilo dadangu. Hila. Basi kama itanibidi hivyo, basi nitabidi nitafute wakati mwingine jamani, nije nitembee ili kwa maana yeye nilikuwa nataka nizungumze naye ama onaye. Kuna mahali nilikuwa nataka kukimbia, ndiposa wakati tulipatana naye pale njiani, nilikuwa nimeparara, nilikuwa naenda zangu mishe. Ah, basi nikanyolewe gundu. Naona hata shungi nikashanyolewa. Alafu nikaenda nyumbani nikasafika ili nipitie hapa. Ili vundo la mchana kutwa likuja kukuzimisha dadangu. Unajua mwanaume ambaye hajaoga jameni, kutuzi la chomoza, utazimia hapa dadangu. Anaona hali yako kwako jameni, hapa hali ni mpito mpito. Nikapita nyumbani jameni, nikajing'arisha ili nisikuje hapa jameni, najua itakuvunda lina ubani. Nikakuja hapa nikinuka kutuzi jameni, nikakufurusha na yangu kutuzi.
Mambo yako yashangaza.
Sikushangaa.
Rafiki kama ndugu.
Ni kweli na kufai kwa urafiki, huyo ndio ndugu jameni. Lakini hao yote 9 10 sijakataa jameni dadangu. Wacha nikimbie mishe kwa maana huku kung'aria yote jameni. Mimi sitaki ambulie mchangani kama kitumbua. Wacha nikimbie mishe, alafu mimi nikishamaliza mishe zangu nitapita hapa nipate mjomba, nitapata piga zetu magumzo kama wanaume. Wanasema gamba la waume, hapana gamba la mume. Tutakuwa sisi wawili wanaume jameni, tukijigamba pamoja. Au sio vipi kaka dadangu?
Sawa, karibu tena.
Ah, inshallah nimeshukuru eh.
Sawa, nimeshukuru pia.
Basi uwe na wakati mwema. Mungu Maulana akitujalia, tutapatana tena.
Sawa.
Inshallah.
Leo tena. Siku ya leo nimekata historia yake tena kuisha. Itajaza. Nikita, samahani tena. Hello Nikita.
Wewe tena?
Naam, samahani. Nimekuja kwa mara nyingine. Naomba tuongee juu ya ile faragha ya juzi, iwapo hutojali.
We, unikome kama ulivyokoma la mamako.
Tena yametokea wapi Nikita? Mbona mwenzio nimekuwa mpole kwako, ila kwangu unanipandisha sauti.
Mbona unajizima data? Nimeshakuambia mimi na wewe haiwezi.